Eti leo atokezee mtu aseme mimi natamani ushoga. Inna lillahi wa inna ilaihi. We mwanamume mzima we. Manake ushoga dili siku hizi. Wanapewa vile vigari vidogo vidogo, wengine kuna vigari vile vidogo vidogo milioni 5, 6. Sasa kile ndio mtu anapewa kile, utamwona kama kidume kweli kijana, utamwona kumbe anaendesha, alafu naye anaendeshwa. Imekuwa gari mbili, yeye anaendesha ile, akitoka pale akiacha ile anaendeshwa yeye. Ni hatari. Dhambi hii imekuwa kubwa, na katika mahesabu juzi tumesikia katika redio mahesabu ya wanaume walioharibika kuwa mashoga. Basi katika Tanzania bara tu, visiwani haikutajwa hiyo, nimesikia mwenyewe. Tanzania bara, Dar es Salaam inaongoza kwa watu kubomolewa madirisha, madirisha ya wazi, nyumba zenyewe za ghorofa, alafu madirisha yenyewe hayana nondo, wakati wote mtu anaweza kudondoka chini. Madirisha hayana nondo, alafu nyumba ya ghorofa. Sasa usikilizie habari nzito hii, ndo hali sasa hivi Dar es Salaam imeharibika. Wenyewe wamesema tathmini ya kwamba madirisha yaliokuwa wazi kwa vijana wa kiume ni hatari. Madirisha yote ya wazi. Usibabaike mtu kwambia brother ondoka hapo, kumbe si hafai. Asikutishe kwa mdomo. Sasa mara nyingine wanatisha kwa mdomo, olo nitakufanyia sasa hivi, wakati ashafanyiwa. Nitakufanyia ukiona sasa hivi. Chanifahamu sio? Mimi hapa nilipo niko njui. Kweli uko njui, ushakunywa kweli. Umekunywa pombe hazitambulikani. Sasa baada ya pombe ya maji, sasa watu wanakunywa na pombe nyingine. Balaa mtindo mmoja. Dar es Salaam inaongoza, halafu wanasema inafuatia Tanga. Wakataja na mji mmoja Kigoma na Mwanza. Hii ni miji hatari sana. Haya yote yanasababika na nini? Haya yote yanasababishwa na kwamba watu wameacha akhlaqi nzuri ambazo walizokuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu nyinyi ni kigezo kizuri, ni mrembo aliyeleta urembo wa kujipamba. Watu waanzie kujipamba ndani ya dunia yao, katika amali zao zipambwe, wafikie hali mpaka wafikie ndani ya janna. Watu wanakufa wananukia, subhanallah, ule mchanga wao unanukia.